Our Heavenly Father, we are so grateful for this day.
Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru sana kwa sababu ya siku hii.
Thank you for the gift of Christ.
Asante kwa sababu ya kipawa cha Kristo.
You have given us the eternal Logos, the Word from the beginning,
Umetupa neno lako la milele ambalo limepatikana katika neno lako tangia mwanzo,
that humanity may receive life again
ili watu wapokee uzima tena
and light for their lives.
na nuru kwa sababu ya maisha yao.
And here we are, Father,
Na sasa tuko hapa Baba,
those who are in need.
wale ambao wako na mahitaji, tunakutafuta wewe,
We pursue you because only in you is the word of life.
kwa sababu ni ndani yako ambapo kuna neno la uzima.
We come, Father God, with open hearts.
Tunakuja mbele zako Baba yetu na mioyo iliyo wazi,
And our eyes, Father God, are upon you,
na macho yetu yamekulenga wewe,
because we know there is no life in any other
kwa sababu tunajua hakuna uhai katika jambo lingine lolote lile isipokuwa ndani yako.
except in you. We are your children.
Sisi ni wana wako,
We are here to partake of you
tumekuja hapa kukushiriki wewe kama mkate wa uzima,
as the bread of life. And we seek that our hearts
na tunatafuta ya kwamba mioyo yetu
may be filled with a hunger and thirst for you.
itajazwa na kiu na njaa kwa ajili yako,
We may qualify to be filled.
ya kwamba tuhitimu ili tukaweze kufunuliwa.
We thank you for each one,
Tunakushukuru kwa sababu ya kila mmoja,
those who are here and those who are online,
wale walioko hapa na wale ambao wanatufuata kwa njia ya mitandao,
and those who shall follow us hereafter.
na hata wale ambao watakaotufuata hapo baadaye,
May they receive from your heart
wapokee kutoka moyoni mwako
love and feeding as from a Father.
upendo na kulishwa kunakotoka kwa Baba.
We thank you and we bless your name.
Tunakushukuru na tunalibariki jina lako.
Every area in which we have need,
Kila eneo ambalo tuko na mahitaji,
we know you know our needs.
tunajua ya kwamba unayafahamu mahitaji yetu.
Father, we ask that you meet them.
Baba, tunaomba ukutane nayo,
Heal those who are sick in their bodies.
waponye walio wagonjwa katika miili yao,
Heal those who are of a broken heart.
waponya wale ambao wamevunjika mioyo,
Restore those who are of troubled minds.
na rejesha wale ambao mawazo yao yanasumbuka,
Bring them back to the place of trust,
na warejeshe katika mahali pa kutumaini na kukutegemea wewe,
leaning upon you and not on their understanding,
lakini sio kutegemea ufahamu wao,
that we may be fully fulfilled,
ili ya kwamba watimizwe vikamilifu na mioyo yao inyamazishwe
quietened, and weaned to your love.
na waweze kuvutwa katika pendo lako.
We thank you, Heavenly Father,
Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni,
because you provide all our needs
kwa sababu Bwana unakutana na mahitaji yetu yote
according to your riches in Christ in the Holy Spirit.
kulingana na utajiri ulio ndani ya Kristo, ndani katika Roho Mtakatifu.
And we ask you, Father, meet every need here today,
Na tunaomba yeye Baba, kutana kila hitaji siku ya leo, kwa sababu sisi ni wana wako.
because we are your children. We thank you and we bless your name.
Tunakushukuru na tunalibariki jina lako,
For it's in Christ's name, the Son of God, that we have made these requests.
na kwa sababu ni katika jina la Bwana Yesu mwana wako tunaomba na tukuamini.
Amen.
Amen.
Amen, church. Let's give our Lord a mighty clap. We may take our seats.
Naomba tuketi.
I'm so grateful to see each one of you this morning.
Nafurahia kuona kila mmoja wenu asubuhi ya leo.
It's always a great joy for us to meet around the table of the Lord,
Ni furaha kubwa kila wakati kupata nafasi kukusanyika katika meza ya Bwana,
so that as we break the bread of life, we may receive grace which edifies us.
ili tunapoketi na kuumega mkate wa Bwana kupata neema ambayo inayotujenga,
And so that as we fellowship with one another,
ili tunapokuwa na ushirika mtu na mwenzake tunaweza kukua,
we can grow and experience the provision that each one of us has.
na ili tukaweze kupokea kwamba kila hitaji kila mmoja wetu alilo nalo linaweza kukutanwa nalo.
Praise the Father.
Bwana asifiwe.
Today we are having our final session in the talk about prayer.
Siku ya leo tutakuwa na session yetu ya mwisho tunapozungumza kuhusu maombi.
It's not that we have finished learning,
Sio kwamba tumemaliza haya mafundisho
neither have we finished what we should have learned.
ama tumekamilisha kile ambacho tulikuwa tunahitajika kufanya.
There are many things that we have not gone into
Kuna mambo mengi ambayo hatujayapitia kuhusu maombi.
concerning prayer.
And we would want to go into them as well.
Na tungetaka kuingia hata kusoma kama hayo pia.
At some point we said we desired God to give us time to go through the structure of prayer.
Wakati fulani tulisema ya kwamba tungetumaini Mungu ya kwamba atatupa nafasi ya kupitia katika ule mpangilio unaohusiana na maombi.
We have not had the time to do that.
Na hatujapata nafasi ya kufanya hivyo.
But we've covered maybe 2 or 3 articles concerning prayer.
Lakini tumeweza kuguza vipengele viwili, karibu viwili hivi vinavyohusiana.
The purpose of this teaching
Kusudi la haya maombi, mafundisho ni kuweka msingi
was to lay a foundation on an introduction on what prayer is
ama utangulizi wa maombi inahusu nini na jinsi ambavyo inavyofanya kazi
and how it functions in God's hand.
katika mikono ya Mungu.
Because prayer is originally divine.
Kwa sababu maombi kwa kimsingi ni ya kiungu.
There is nothing in the earth that was started by man.
Hakuna chochote hapa duniani ambacho kilichoanzishwa na mwanadamu.
All things that we see came from the spiritual realm.
Kila kitu tunachokiona kilitoka katika upeo wa kiroho.
As the Bible says
Kama vile Biblia inavyosema
in the book of Hebrews chapter 11 and verse number 3,
katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wake wa 3,
we understand by faith
tunafahamu kupitia imani
that all the things that are seen,
vile vitu vyote vinavyoonekana
they were not made of things that are visible.
havikutokana na vitu ambavyo vinavyoonekana.
Everything you see came from the spiritual realm.
Kila kitu unachokiona kilitoka katika upeo wa kiroho.
And prayer is one of the things that were birthed by God.
Na maombi ni mojawapo ya kile kitu ambacho kilizaliwa na Mungu.
We have learned a few articles. Let me recap them.
Tumesoma vipengele kadhaa, wacha tuyarejelee hayo.
The prayer was a tool of communion within the Godhead.
Ya kwamba maombi yalikuwa ni aina ya mazungumzo katika vipengele vitatu kiungu.
It was a way of communicating the will of God and aligning the Trinity in one purpose.
Ilikuwa njia ya kuzungumza mapenzi ya Mungu na ya kwamba sehemu tatu za kiungu zinaweza kuwa katika kulenga katika kusudi moja.
So we see creation
Na kwa hivyo tunaona uumbaji
and the work of formation,
na ile kazi ya kuumbika
which we see in Genesis 1 and 2.
ambayo tunayoiona katika kitabu cha Mwanzo 1 Mwanzo 2.
We see all that framed in the thought of prayer.
Tunaona hayo mambo yote yamewekwa katika mpangilio wa maombi na wacha iwe.
Let there be. And we find that it's the Father and the Son who are working together
Na tuliona ya kwamba ni Baba na Mwana ambao wanafanya kazi pamoja
to make things that they had already agreed in the spiritual become physical.
ili kuruhusu yale mambo ambayo yalikuwa wamekubaliana katika ulimwengu wa kiroho yaweze kuonekana katika hali ya kawaida.
When man came along,
Wakati mwanadamu alipokuja,
we were introduced into that communion,
tulitangulizwa katika huo ushirika
and we were introduced to prayer.
na kisha tukatangulizwa katika maombi.
Initially as a way of worship,
Hapo mwanzo kama njia ya kuabudu
a way of communicating our love to God,
na njia yetu ya kunena upendo wetu kwa Mungu,
based on the revelation that the Father gives us.
kutegemea ule ufunuo ambao Baba yetu ametupa.
Because every time the Father reveals himself,
Kwa sababu kila wakati Baba anapojifunua
we are automatically drawn to thanksgiving and worship
tunavutiwa katika ile hali ya kushukuru na kuabudu kwa sababu tumemuona.
because we have seen him. And that's a response of communion.
Na hiyo ni kuitikia katika huo ushirika.
The second thing that we saw, and we went into details,
Jambo la pili tuliloliona na tuliweza kuingia kwa kina
is how prayer is a legal tool.
ni jinsi ambavyo maombi ni chombo cha kisheria.
The actual meaning of the word prayer is to petition.
Kwa uhalisia jina maombi inamaanisha kutoa dua zako.
And the purpose of this is, number one, to establish a position in law,
Na kusudi la hili, jambo la kwanza ni kuweka msingi wako mahali ambapo msingi wake ni wa sheria,
so that that which belongs to you
ili kile ambacho ni chako
is not taken away illegally
hakitaondolewa kwako kwa njia ambayo sio halali,
without you having a manner in which you can recover it.
kuliko bila kuwa na nafasi ya kwamba unaweza rudishiwa kile kitu.
And so we realized
Na pia tukagundua ya kwamba
that it's a way of seeking justice.
ni njia ya kutafuta haki, ambayo inaitwa maombi.
It's called prayer. I think last Sunday we reviewed that again in Luke chapter number 18,
Nafikiria tuliweza kuzungumza hilo Jumapili iliyopita katika kitabu cha Luka sura yake 18
from verse number 1 to verse number 8,
kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 8,
what Jesus taught concerning prayer.
kile ambacho Yesu alifundisha kuhusiana na maombi.
The third thing that we saw
Jambo la tatu tuliloliona,
is that prayer is a manner of seeking, is a tool of seeking the Lord.
tuliona ya kwamba maombi ni chombo
Kumtafuta Bwana.
cha kumtafuta Mungu,
And we are going to see that a little more today.
na tutaweza kuona zaidi ya hayo siku ya leo.
But the Bible says in Hebrews 11 and verse number 6
Na Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania 11 mstari wake wa 6,
that without faith we cannot please God.
bila imani hatuwezi tukampendeza Mungu,
Because those who come to God
kwa sababu wale ambao wanakuja kwa Mungu
must believe that He is,
lazima waamini kwamba yeye yuko
and that He is a rewarder of them that diligently seek Him.
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Our Father expects us to pray
Baba yetu anatutarajia tuombe
so that we can receive a reward
ili tupate thawabu katika ile hali ya kumtafuta yeye.
through seeking Him. As I said, we will talk a little more about that later today.
Na nilisema ya kwamba tutazungumza kwa kina zaidi hayo mambo siku ya leo.
The third thing within the petitions is that prayer is a tool of our salvation.
Jambo la tatu katika zile dua ni kwamba maombi ni chombo cha wokovu wetu.
We learned how Daniel prayed together with his compatriots,
Tuliona jinsi ambavyo Danieli aliomba pamoja na wenzake
seeking God's mercies
wakitafuta huruma za Mungu
to be saved from the hands of the king.
ili waweze kuokolewa kutoka kwa mikono ya mfalme.
We also saw in Jeremiah chapter number 29,
Kisha tukaona katika kitabu cha Yeremia 29
from verse number 12 to verse number 14,
kuanzia mstari wake wa 12 mpaka 14
how the Lord said he would visit the children of Israel
jinsi ambavyo Bwana alisema ya kwamba atatembelea wana wa Israeli
in a set time.
katika wakati wake,
But then when he would do that,
na wakati atakapofanya hivyo
he would expect them to pray
atanawatarajia ya kwamba wataomba na kumtafuta yeye
and to seek him so that they may find him
ili wampate yeye
when they seek him with all their hearts.
wakati watakapomtafuta kwa mioyo yao yote.
So prayer is the tool through which we seek and find God.
Maombi ni njia ambayo tunayomtafuta Mungu na kumpata Mungu.
It's the tool through which we receive revelation.
Ni njia ambavyo tunavyopokea ufunuo.
We saw that in Jeremiah 33 and verse number 3.
Tuliona hilo katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wake wa 3.
The Bible says, "Call unto me,
Biblia inasema, niite
and I will answer you
nami nitakuitikia,
and show you great and mighty things which you do not know."
nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Knowledge is interconnected with prayer.
Wa ufahamu imeunganishwa na maombi, na ufahamu
And knowledge is also a tool of how we win our battles.
ni chombo pia cha jinsi na namna ambavyo tunavyoshinda vita vyetu.
It is how we get immunized against the enemies of our lives.
Ni jinsi ambavyo tunavyopata usalama dhidi na adui zetu.
For the Bible says that God's people perish for lack of knowledge.
Kwa sababu Biblia inasema watu wa Mungu hupotea kwa sababu ya kukosa hekima.
But we cannot get knowledge until we've called upon the Lord.
Lakini hatuwezi tukapata yale maarifa mpaka wakati tutakapoliitia jina la Bwana.
So prayer is a tool
Na kwa hivyo maombi ni chombo
through which God gives us the means of our salvation.
kupitia ile njia ambayo Mungu hutupa namna ya wokovu wetu.
Salvation from deception,
Wokovu kutokana na udanganyifu
salvation from the wiles of the enemy,
na wokovu kutokana na hila za shetani.
literally salvation from all manner of perishing.
Kwa wazi ni kwamba tunapokea wokovu kutokana na kila aina ya uharibifu.
Prayer is part of our salvation.
Maombi ni sehemu ya wokovu wetu.
We see God using this in Christ
Tunaona Mungu akitumia haya ndani ya Kristo
through a type of prayer called intercession.
kupitia aina ya maombi ambayo inaitwa uombezi.
We saw that in the book of Isaiah chapter number 53,
Tuliona hilo katika kitabu cha Isaia 53,
how Christ would come and make intercession for us.
jinsi ambavyo Kristo atakuja na afanye uombezi.
In the book of Isaiah 53 and verse number 11,
Katika kitabu cha Isaia 53 mstari wake wa 11.
let's read a little because we have not covered intercession.
Tusome kwa sababu hatujasoma kuhusu hiyo mambo ya uombezi.
He shall see the labor of his soul and be satisfied. By his knowledge, my righteous servant shall justify many, for he shall bear their iniquities.
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika, na maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao.
Verse number 12.
Mstari wa 12.
Therefore I will divide him a portion with the great, and he shall divide the spoil with the strong, because he poured out his soul unto death. He was numbered with the transgressors, and he bore the sin of many and made intercession for the transgressors.
Kwa hiyo nitawagawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawana nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji.
Physically, we see Christ praying,
Katika hali ya kawaida tuliona Kristo akiomba.
seeking his own. Scripture puts it like he's seeking his own salvation.
Biblia inaiweka ni kwamba kama alikuwa anatafuta wokovu wake mwenyewe.
In the book of Hebrews, chapter number 5.
Katika kitabu cha Waebrania sura ya 5.
But now we know
Lakini sasa tunajua
the big issue was not his death.
hoja kuu sio kifo chake.
The big issue was that humanity was dead,
Hoja ni kwamba binadamu alikuwa amekufa,
and so he had taken on their flesh
na kwa hivyo alikuwa amechukua mwili wao
so that he can seek their resurrection
ili atafute ufufuo wao
through his prayers and cries where he was in the flesh.
kupitia maombi na kilio wakati alipokuwa katika hali ya mwili.
From verse number 5, Hebrews from verse number 5,
Katika kitabu cha Ibrania 5 mstari wake wa 5,
the Bible says, so also Christ did not glorify himself to become high priest, but it was he who said to him, you are my son, today I have begotten you.
vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
And he also says in another place, you are a priest forever according to the order of Melchizedek.
Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Verse 7.
Mstari wa 7,
Who in the days of his flesh, when he had offered up prayers and supplications with vehement cries and tears to him who was able to save him from death, and was heard because of his godly fear.
yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Though he was a son, yet he learned obedience by the things which he suffered.
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
We are seeing Christ praying,
Tunamuona Kristo akiomba,
the same one who had the revelation from the Father,
yule tu ambaye alikuwa na ufunuo kutoka kwa Baba, amri
a commandment that if he laid down his life, he would pick it up again.
ya kwamba akiweka uhai wake chini atauchukua tena.
He literally wasn't fearful of his own death.
Hakuwa anaogopa kifo chake mwenyewe.
He was making prayer and intercession for the sinners,
Alikuwa anafanya maombi na dua kwa wale ambao ni wakosaji,
how they would be integrated into his body,
jinsi ambavyo ataunganishwa na mwili wake,
so that when he dies, he will die with them.
ili wakati atakapokufa atakufa pamoja naye.
That's what we read, that he was numbered together with the transgressors.
Ndio na ndiposa tulisoma ya kwamba alihesabiwa pamoja na wao walio ni wakosaji.
And by the principle of representation,
Katika ile kanuni ya uwakilishaji, atakufa kwa niaba yetu akiwa amebeba dhambi zetu,
he would die for us, bearing our sin, so that when he's raised from the dead,
ili wakati atakapofufuliwa kutoka kwa wafu
when the Father saves him from the dead,
na wakati Mungu atakapomuokoa kutoka kwa kifo,
he would together with him also save us from death.
pamoja naye atatuokoa kutoka na kifo.
And Christ was heard
Na Kristo akasikizwa
because of his godly fear,
kwa sababu ya ile hali yake ya kumcha Mungu,
meaning that he had a wisdom hidden in him,
kumaanisha ya kwamba kulikuwa na hekima ambayo ilikuwa imefichwa ndani yake,
which he trusted God to operate in.
ambayo alimtumaini Mungu atafanya kazi kutumia hiyo hekima.
So we see Christ pray.
Na kwa hivyo tunamuona Kristo akiomba,
We also see the Holy Spirit praying,
na pia tunaona Roho Mtakatifu akiomba,
making intercession for us.
akifanya uombezi kwa niaba yetu.
In Romans 8, verse number 26,
Na katika kitabu cha Warumi 8 mstari wake wa 6,
the Bible says this:
Biblia inasema hivi:
"Likewise, the Spirit also helps in our weaknesses. For we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered."
kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
In these scriptures, it is clear
Katika hili andiko ni wazi
that God prays for us
ni ya kwamba Mungu hutuombea
in our fallenness and in our weaknesses,
katika anguko letu na katika udhaifu wetu,
so that he may reach out to us
ili aweze kutufikia
and save man to the utmost.
na ili aweze kumuokoa mwanadamu vikamilifu.
This is the highest way in which we can say prayer functions.
Hii ndiyo njia ambayo ni ya juu sana ambayo tunaweza kusema maombi jinsi inavyofanya kazi.
Now, when we become integrated in Christ,
Na kwa hivyo wakati tunapounganishwa na Kristo,
then we are embroiled in the same nature and character.
tunaweza kujumuishwa na kufananishwa katika ile tabia na asili yake,
And prayer becomes part of our lives.
na maombi inakuwa sehemu ya maisha yetu.
So that as the Father would give life, Christ would give life.
Na kama vile ambavyo Mungu Baba angepeana uzima, hivyo navyo Kristo anapeana uzima.
And in the same way Christ gives life, we also give life.
Na vile ambavyo Kristo anapeana uzima, nasi pia tunapeana uzima.
Or we can say, as the Father forgives sin, so Christ also forgives sin.
Na kama vile tunavyoweza kusema ya kwamba Baba anaposamehe dhambi, naye Kristo anasamehe dhambi.
And as Christ forgives sin, we also forgive sin.
Na kama vile Kristo anavyosamehe dhambi, nasi tunasamehe dhambi.
This matter
Jambo hili
of making intercession
ya kufanya uombezi
for the sin and weaknesses of humanity
kwa sababu ya dhambi na udhaifu wa wanadamu,
has today been delegated to the church on the earth.
siku ya leo imepeanwa mikononi mwa kanisa siku ya leo,
And it's part of our lifestyle.
na ni sehemu ya maisha yetu,
It's part of our fruitfulness.
ni hali ya ongezeko letu.
When we find it difficult to forgive,
Tunapoona ni vigumu kusamehe,
we are under an attack of the enemy
tuko chini ya shambulizi linalotoka kwa adui,
because we are being brought down into the same death and weakness.
kwa sababu tunarudishwa chini mahali pa dhambi na udhaifu,
Instead of being in a place where we can dispense life
kuliko kutoka katika mahali ambapo tunaweza peana uzima
by forgiving sinners,
kwa kuwasamehe wenye dhambi
by making intercession for sinners.
na kuwafanya uombezi kwa wale ambao ni wenye dhambi.
When the enemy attacks, he causes us to count the sin against us. When the enemy attacks us,
Na wakati adui anapotushambulia, anasababisha sisi tulenge
he causes us to focus on how we have been wronged
ya jinsi na namna ambavyo tumekosewa,
instead of how we've been taught
kuliko jinsi kile ambacho tumefundishwa
to make intercession for sinners
kufanya uombezi kwa ajili ya wenye dhambi na kufunika udhaifu wao.
and to cover their weaknesses. These are all articles of prayer in regard to intercession.
Hivi ni vipengele vya maombi tunapozungumza kuhusu uombezi.
We did not cover supplication.
Hatukusoma kuhusu kufanya dua.
Hopefully in a future date we shall do that.
Tunatumaini katika siku zijazo tutaweza kusoma hilo.
But we also mentioned declarations,
Lakini tulisoma pia kuhusu kufanya matangazo.
governmental positional declarations.
Kufanya matangazo katika mahali na namna ya kiserikali.
And we went through that in Psalms chapter number 2
Na tulisoma hilo katika kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wake wa 8,
and verse number 8. How Christ received the declaration
ya jinsi ambavyo Kristo alipokea hilo tangazo ambayo inaitwa ni kufanya matangazo ya kwamba yeye alikuwa mwana wa Mungu, na kupitia maombi Sasa angeomba
called a decree that he was the Son of God. And that through prayer, he could now ask and the nations would be given to him as an inheritance,
na mataifa yangepeanwa kwake kama urithi,
and the ends of the earth for his possession.
na dunia kuwa milki ya misho ya dunia kuwa milki yake.
It starts with a declaration
Yanaanza kwa kufanya matangazo
and declaring what the Father has said about you.
na kutangaza kile ambacho Baba amesema kukuhusu wewe.
You are my son.
Wewe ni mwanangu,
This day I have begotten you.
siku ya leo nimekuzaa.
This is a governmental position.
Hii ni hali ya kiserikali.
These are forms of governmental prayers.
Hii ni mipango ni hali ya maombi ya kiserikali.
We have not gone into the details of this.
Hatujaingia kwa kina katika hili jambo.
Hopefully this year we shall come back to it
Tunatumaini ya kwamba mwaka tutarejea hapa ili tuweze kusoma
so that we can learn how to bring the earth under the sovereign rule of God.
ya jinsi ya kurudisha dunia chini ya utawala wa Mungu.
For example, in Psalms 24 verse number 1,
Kwa mfano, katika kitabu cha Zaburi 24 mstari wake wa kwanza,
the Bible says, the earth is the Lord's and everything in it,
Biblia inasema ya kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu,
the world and all those who dwell in it.
dunia na wote wakao ndani yake.
We know there is a rebellion
Tunajua ya kwamba kuna ukaidi ambao umo duniani,
that is in the earth, because Psalms chapter 2 told us so,
kwa sababu Zaburi sura ya 2 ilituambia hivyo,
that the rulers and the kings of the earth, they make a rage against God and against his Christ.
ya kwamba watawala na wafalme wa duniani wanainua hasira pamoja kinyume ya watu na watu na wana wa Mungu.
But how do we respond?
Lakini tunaweza kujibu hili vipi?
Governmentally, we respond by establishing God's sovereignty.
Ya kwamba katika hali ya kiserikali tunafanya hivyo kwa kudhibitisha utawala wa Mungu.
So governmental prayers
Na kwa hivyo maombi ya kiserikali
may also be prophetic.
yanaweza kuwa ya kiunabii.
That as we declare
Vile tunavyo tangaza
that Engineer is the Lord's
ya kwamba mji wa injinia ni wa Bwana
and everything in it,
na kila chote kichomo ndani,
we are enforcing God's sovereignty over the earth.
tunatangaza utawala wa Mungu juu ya dunia.
And that way, everything that is in the realm of the world of engineer,
Na kwa namna ile kila chote kiko katika upeo ambao uko chini ya mji wa injinia,
whether they be human souls
iwe ni nafsi za watu ama roho za mapepo,
or demonic spirits, they shall be brought under that governmental authority
zitaletwa chini ya yale mamlaka ya ile serikali
that the Lord helps us to use in decrees and declarations.
ambayo Mungu anatusaidia kutumia katika matangazo na kunena maneno fulani.
So as you can see,
Na kama vile unavyoona,
there is much more to discuss in detail concerning prayer.
kuna mambo mengi ya kujadiliana kwa kina tunaponena kuhusu maombi.
But simply put,
Lakini kwa urahisi tukisema
prayer is the manner in which
maombi ni namna na jinsi ambavyo
the spiritual realm of divinity engages with the physical realm through human alignment.
upeo wa kiroho ama yale mandhari ya upeo wa kiroho jinsi ambavyo yanapatana katika ulimwengu wa kawaida kupitia mwanadamu.
So that as human beings learn God's will
Ili ya kwamba wanadamu wanapojua na kusoma mapenzi ya Mungu
and pray that his will be done on the earth as it is in heaven,
na kuomba ya kwamba mapenzi ya Mungu yafanyike hapa duniani kama jinsi yalivyo mbinguni,
that God finds tools through which his will can be established.
Mungu anapata vyombo vya jinsi ambavyo mapenzi yake yanaweza kutimizwa.
Because he who prays
Kwa sababu yule ambaye anayeomba
is also the one that receives.
ni yule pia ni yeye ambaye anayepokea.
It's a tool through which we submit to God
Ni chombo ya jinsi ambavyo tunavyonyenyekea chini mbele za Mungu
so that his will can be done through us.
ili mapenzi yake yafanyike kupitia sisi,
By we being transformed,
kwa sisi kubadilishwa,
so that the will is integrated in us first,
ili mapenzi yake yanafanyika ndani yetu kwanza
through the incarnation of the Word.
kupitia ule neno la Mungu kufanyika mwili.
And then after that, when we go and face the outside world,
Na baada ya hapo tunapoenda kukabiliana na dunia huko nje,
the will of God gets established because it's already formed within us.
mapenzi ya Mungu yanafanyika kwa sababu tayari yamefanyika ndani yetu.
And so we saw in these prayers, in these lessons,
Na kwa hivyo tukaona katika haya mafundisho
the prayer is a manner
Maombi ni namna
in which God's will gets done in the earth.
na jinsi ambavyo mapenzi ya Mungu yanafanyika hapa duniani.
Without prayer, we human beings do not have a way of expressing our willingness
Bila maombi, sisi wanadamu hatuna njia ya kuashiria mapenzi yetu
that God's will can be done.
ili mapenzi ya Mungu yafanyike.
We've talked about the process of integration of the Word of God to prayer quite a bit.
Tumezungumza ratiba na jinsi ambavyo neno la Mungu linakuwa sehemu ya maisha yetu tunapozungumza kuhusu maombi.
We have seen that God doesn't begin by telling us to pray.
Tumeona Mungu hatangulii kwa kutuambia tuombe.
Even as Christ, when he came,
Hata Kristo wakati alipokuja
he did not begin by engaging his disciples in prayer.
hakuanzia kwa kuuliza wanafunzi wake katika maombi.
He began by sharing with them his heart
Alitangulia kwa kushiriki nao kile kilichokuwa moyoni mwake
through what the Father said
kupitia kile ambacho Baba alikuwa amesema na alikifanya kupitia Kristo Yesu.
and did through Christ Jesus. And we see that even in the apostolic culture,
Na tunaona hivyo katika tamaduni za kiutume
which is written in Acts chapter 2 and verse number 42.
ambayo yameandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wake wa 42,
The prayer is recorded at the end.
ya kwamba maombi yamenakiliwa mwisho.
So God begins with doctrine.
Na kwa hivyo Mungu anaanza kwa mafundisho.
Every time that God begins a journey with you,
Kila wakati Mungu anapoanza safari nawe,
he begins by putting his breath of life in you,
anaanza kwa kuweka pumzi yake ndani yako, ambalo ndilo neno lake.
which is his word. The Bible says, in him the word was life,
Biblia inasema ndani yake hilo nani neno kulikuwako uzima,
and that life was the light of men.
na ule uzima ndio uliokuwa nuru ya watu.
And we learned that that life which was in the word
Na tukasoma ya kwamba ule uzima uliokuwa ndani ya neno
is what God transferred through his breath into the first man that he made,
ndio kile kitu ambacho Mungu alihamisha kupitia pumzi yake wakati alipomuumba mwanadamu wa kwanza,
so that man became a living being.
ili mwanadamu awe kiumbe hai.
That's what the Bible says in the book of Genesis 2 and verse number 7.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wake wa 7.
And so when Christ returns
Na kwa hivyo wakati Kristo anaporudi na akiwa na ile lile jukumu
with the same mandate of making man on the earth
wa kumuumba mwanadamu hapa duniani,
who would bear the image and likeness of God,
yule ambaye atabeba sura na mfano wa Mungu
so that he can have dominion on the earth,
ili awe na utawala duniani,
Christ begins by bringing back doctrine.
Kristo anatangulia kwa kurejesha mafundisho.
So as we say, your kingdom come,
Na kwa hivyo wakati unaposema ufalme wako uje,
Christ would say, repent, for the kingdom of God has returned.
Kristo naye anasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umewadia.
We are all seeking the same thing.
Sisi sote tunatafuta kitu kimoja.
Christ is preaching doctrine
Kristo anahubiri mafundisho
to bring us to a wakefulness,
kutuleta katika mahali pa kuamka na kutambua
a realization that the Father has a purpose that's bigger than food and drink.
ya kwamba Baba yetu anakona kusudi kubwa kuliko chakula na vinywaji.
He had, from the very beginning,
Amekuwa tangia mwanzo
desired that man would be a king.
kutamani ya kwamba mwanadamu angekuwa mfalme,
And he wants man to wake up again
na angetaka huyo mwanadamu amke tena
and realize that the Father is willing to give him the kingdom.
na kutambua ya kwamba Baba anapenda anatamani sana kumpa ufalme.
How shall we know?
Tutajua vipi?
Not through prayer first, but through doctrine first.
Sio kupitia maombi kwanza, lakini kupitia mafundisho.
And so the apostles' doctrine begins with doctrine.
Na mafundisho ya wanafunzi wa Kristo wanaanzia kwa kutumia mafundisho.
The next thing is fellowship.
Na jambo linalofuata ni ushirika.
Because God's fundamental platform
Kwa sababu mahali pa kimsingi pa Mungu pa utawala ni mafundisho na ushirika.
of dominion is doctrine and fellowship. He begins by giving man the breath of life,
Anatangulia kwa kumpa mwanadamu pumzi ya uzima, na kisha anasema, na kisha anawabariki.
and then he says, or he blesses them. And what does he say?
Na anasema nini?
He says, That you be fruitful and multiply and have dominion.
Na anasema ya kwamba muongezeke, mjumulike na muwe na utawala.
But it doesn't speak to man as one.
Lakini hamnenei mwanadamu kama mtu mmoja,
It speaks to man as a fellowship of male and female.
lakini anamnenea mwanadamu kama ushirika wa mume na mke.
These are the articles of our growth.
Na hivi ndivyo vipengele vya ukomavu wetu.
You must first understand God's doctrine.
Kwanza lazima uelewe mafundisho ya Mungu, ni nini kilicho moyoni mwake na kile kilicho mawazoni mwake, ili uweze kuelewa ile hali
What's in his heart and what's in his mind. Then you must understand the platform. The platform is male and female.
na ile mahali anapofanyia kazi ni mke na mume.
And beyond that, it grows into fellowship of households.
Na zaidi ya hapo inakuwa kupitia ukomavu wa nyumba,
And after that, the breaking of bread.
na kutoka hapo kumega mkate, na baada ya hapo maombi.
And after that, prayer. Prayer comes at the end.
Maombi yanakuja mwisho.
When we have known
Mahali wakati tumejua
what it is that God the Father wants to give us.
kile ambacho Mungu ambaye ni Baba yetu anataka kutupa.
Prayer is not to inform God of our needs.
Maombi sio jambo la kufanya Mungu ajue mahitaji yetu.
He already knows what we need.
Tayari anajua kile tunachokihitaji.
Prayer is a form of submission
Maombi ni namna ya kujinyenyekesha ya kwamba mapenzi ya Mungu yafanyike ndani yetu
that the will of God may be done in us so that it can be done through us
ili yafanyike kupitia sisi
and end up with an accomplishment of his purpose,
na kuweza kukuleta kukamilisha wa kusudi lake,
which is to give a kingdom on earth which is divine.
ili ambalo ni kutupa ufalme wake hapa duniani ambao ni wa kiungu.
This process we called revelation.
Na njia hii tunaita ufunuo.
We talked a lot about it last week
Tulizungumza kwa kina kuhusu hili Jumapili iliyopita na hata Jumapili iliyokuwa imetangulia,
and the previous week. How God reveals to us the things he has kept for us through his Spirit.
jinsi ambavyo Mungu anatufunulia yale mambo ambayo yamefinyika ndani yake kupitia Roho wake,
Because these things are spiritual.
kwa sababu vitu hivi ni vya kiroho.
We know that we are being carnal
Tunajua ya kwamba sisi ni watu wa mwilini,
when our concern is about physical provision.
ambayo kwa kile kinachotujalisha sana ni mahitaji yetu ya mwilini.
This morning, Pastor Winnie led us in prayer.
Asubuhi ya leo mchungaji Winnie alituongoza katika maombi,
And he led us to pray against our seeking to establish our carnal comforts.
na alituongoza tuombe ya kuomba mambo ambayo yanalenga sana ile faraja yetu ya mwilini.
Often that's a religious thought,
Mara nyingi hiyo ni ombi la kidini,
that we see God through his physical provision.
ya kwamba tunamuona Mungu katika mambo ya kawaida.
In the old days, we called it testimony.
Katika siku za hapo awali tuliita ni ya kwamba huu ni ushuhuda.
We come to testify what the Lord has done.
Tulikuja kushuhudia kile ambacho Bwana ametutendea.
And all those things were physical.
Na hivyo vitu vyote vilikuwa vitu vya kawaida, na tukakosa lengo kuu
We missed the big picture. That God is revealing to us spiritual things by his Spirit.
ya kwamba Mungu anatufunulia vitu vya kiroho kupitia Roho wake,
Because that's where our inheritance is.
kwa sababu hapo ndipo urithi wetu ulipo.
This morning as we were coming here,
Asubuhi ya leo tulipokuwa tunakuja hapa,
we were listening to the Bible.
tulikuwa tunasikiza maandiko,
And I found a very interesting word
na nikapata neno ambalo lilikuwa na mvuto wa aina yake
in the book of Hebrews chapter number 15,
katika kitabu cha Waebrania 15.
which talks of our inheritance as having an eternal dimension. Which talks of our inheritance. Sorry, Hebrews. What did I say? Oh my goodness, no. It's Hebrews chapter 9 and verse number 15.
Ni katika kitabu cha Waebrania 9 mstari wake 15.
Thank you. That's the advantage of having an interpreter. Look at this.
Tazama hili.
It says, and for this reason he is the mediator of the new covenant
Kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya,
by means of death for the redemption of the transgressions under the first covenant,
ili mauti yakiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza,
that those who are called may receive the promise of the eternal inheritance.
hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele.
I know we love to inherit the earth,
Na najua ya kwamba tunapenda kuurithi dunia,
but God's purpose for man
lakini kusudi la Mungu kwa mwanadamu
was that he would receive from the Father an inheritance that would be configured within the Father.
Ni kwamba ataupokea urithi kutoka kwa Baba, ambao huo urithi umeungamanishwa na kuundwa ndani ya Baba.
That is why God inhabits eternity.
Na hiyo ndio maana Mungu anaishi milele.
He gives eternal life.
Anapeana uzima wa milele.
He gives an eternal inheritance.
Anapeana urithi wa milele.
This is what we must understand concerning prayer.
Na hii ndio ambacho tunafaa kufahamu kuhusu maombi.
That you may have a personal physical need,
Unaweza kuwa na hitaji lako kibinafsi,
but even as you pray for that thing,
na hata wakati unapoombea hilo hitaji,
God's targeting to give you a spiritual inheritance.
Mungu analenga kukupa urithi wa kiroho.
He's not really looking at the physical.
Hata haangalii mambo ya kawaida.
The physical can be resolved in any way.
Mambo ya kawaida yanaweza suluhishwa kwa njia yote ile,
But he's looking to impart you with a spiritual inheritance.
lakini analenga kukupa upachiko wa urithi wa kiroho.
This word gripped me afresh this morning
Hili jambo linilishika katika njia mpya siku asubuhi ya leo,
and directed me again to how the prayer of the kingdom of God is configured within us.
na ikanifanya nilenge tena jinsi ambavyo ufalme wa Mungu umeundwa ndani yangu.
The kingdom of God is not to establish an authority over the earth.
Ufalme wa Mungu haulengi kuleta mamlaka hapa duniani.
It is a way in which we reign for God while we are on the earth.
Ni namna ambavyo tunatawala kwa niaba ya Mungu wakati tumo hapa duniani, ili wakati dunia inapotuona inatuona kama sisi ni wafalme.
So that when the earth sees us, it sees us as kings. Hear me, good people.
Nisikize vizuri watu wazuri.
We are not, for example, pursuing to stop the war between the US and Iran.
Hatutafuti kusimamisha vita kati ya Amerika na Iran.
That's not our target.
Hilo silo lengo letu.
Our target is the revelation
Lengo letu ni ufunuo ambao Mungu atumia
which God would use to bring life in the souls of those people
akuleta uzima katika nafsi za hao watu
and to restore them to God's kingdom.
na kuwarejesha katika ufalme wa Mungu.
This is what we seek.
Hichi ndicho tunachokitafuta.
He may end up sending us there.
Anaweza kututuma pale
He may end up giving us a church there.
na anaweza pia kutupa kanisa kule.
But the issue is not that we gain administrative authority over Iran.
Lakini hoja sio kuwa na mamlaka juu ya nchi ya Iran,
It's not to rule over Adam's realm or household.
na sio utawala juu ya nyumba ya Adamu,
It is to be above that house.
lakini ni kuwa juu ya ile nyumba,
It is to experience a spiritual elevation
ni kupokea ile kupandishwa cheo kwa kiroho
that goes past that which is physical and carnal.
ambao kunapita kile ambacho ni kitu cha kawaida.
So God seeks to align us with his prophetic purpose
Na Mungu analenga tuwiane na kusudi lake la kiunabii kwa yeye kutupa ufunuo.
by giving us a revelation. Only after the revelation
Ni baada ya ufunuo tu
does God act physically.
Mungu anafanya mambo katika hali ya kawaida.
This is so key.
Hili ni jambo muhimu.
I know I'm underlining this the third week,
Ninajua ya kwamba natilia mkazo hili katika juma la tatu,
but it's so important for us to understand that.
lakini ni la muhimu sana kwetu kulielewa.
Let me give you an example.
Wacha nikupe mfano.
Because last week we read in Amos 3:7 that God does nothing until he has revealed it.
Kwa sababu juma lililopita tulisoma katika kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7 ya kwamba Mungu hafanyi chochote isipokuwa afunulie watu watumishi wake.
But let me give you an example concerning Daniel.
Lakini wacha nikupe mfano kuhusu Danieli.
Daniel and his compatriots are facing death in the hands of Nebuchadnezzar.
Danieli pamoja na wenzake wanakabiliana na kifo mikononi mwa mfalme Nebukadneza.
The king has dreamt a dream.
Mfalme ameota ndoto katika kitabu cha Danieli sura yake ya 2.
Daniel chapter number 2. He has either forgotten or put aside the dream,
Pengine alikuwa amesahau ama alikuwa ameweka ile ndoto kando,
but he is requiring the wise men
lakini anahitaji watu ambao ni wenye hekima
to give him the dream and the interpretation.
wampe ile ndoto aliyoiota na tafsiri yake.
Verse number 17, Daniel goes to his house
Mstari wake wa 17, Danieli anaenda katika chumba chake
and he made the decision to destroy these wise people, to Hananiah, Mishael, and Azariah, because they were his companions.
na akawapasha habari ya kina Hanania na Mishaeli kwa Azaria ambao walikuwa ni wenzake.
I want us to focus on verse 18.
Nataka tulenge sana mstari wake wa 18.
Let's see what Daniel is seeking.
Wacha tuone kile ambacho Danieli anakitafuta.
What are they seeking? Let's read together.
Wanatafuta nini?
Tusome pamoja.
Let's read together. That they may seek, please read with me, that they might seek mercies from the God of heaven concerning this secret, so that Daniel and his companions might not perish with the rest of the wise men of Babylon. Now, this is what Daniel and his people are seeking.
Hichi ndicho Danieli na wenzake wanachokitafuta.
They want God's mercies concerning the secret,
Wanataka rehema za Mungu, wanaomba rehema za Mungu kuhusu ile siri, ili wasije wakakufa.
so that they may not die. They are thinking like human beings,
Wanazungumza kama wanadamu, lakini wanajua wanakostahili kuelekea,
but they know where to go. They also know the foundation of them, of God meeting their requests.
na wanajua msingi wa Mungu kukutana na hitaji yao.
The Bible says in verse number 19
Biblia inasema katika mstari wake wa 19
that the secret was revealed to Daniel in a night vision.
Ya kwamba ile siri ilifunuliwa Danieli katika jozi usiku.
Now, we think that Daniel and his people now have escaped the king's wrath.
Tunawaza ya kwamba Danieli pamoja na wenzake wameondokea ile ghadhabu ya mfalme.
But when you listen to Daniel's response,
Lakini unaposikiza jibu la Danieli,
you begin to see
unaanza kuona
that God was doing something different.
Mungu alikuwa anafanya kitu tofauti.
First, let's look at what he gave Daniel.
Kwanza wacha tuone kile ambacho alichompa Danieli.
Verse number 20.
Mstari wa 20.
Daniel answered and said, Blessed be the name of God forever and ever, for wisdom and might are his.
Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Now, there are other things that we will come to in verse 21 and 22, but let's go to verse number 23.
Kuna mambo mengine rejea katika mstari wa 21 na 22, lakini kwanza twende mstari wa 23.
He says, I thank you and praise you, O God of my fathers. You have given me wisdom and might. Let's read up to there.
Nashukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo.
So now, two things have happened.
Na kwa hivyo mambo mawili yamefanyika.
Daniel now is thanking God and praising God.
Danieli anamshukuru Mungu na kumhimidi Mungu.
It's a revelation that he has received that has inspired praise and worship in him.
Ni ufunuo ambao wameupokea, ambayo imechochea kuwa kumshukuru na kumhimidi Mungu.
But now he realizes that the one who has revealed this secret
Na sasa anagundua yule ambaye amefichua hii siri ni Mungu wa baba zake.
is the God of his fathers. In the initial part, they are going to pray to the God of heaven.
Katika sehemu ya kwanza wanaenda kuomba Baba wa mbinguni,
But now the one who has answered is the God of his fathers.
lakini yule ambaye amejibu hapa ni Mungu wa baba zao.
He has received a revelation.
Amepokea ufunuo,
He now knows God in a different dimension.
anamjua Mungu kwa upeo mwingi tofauti.
I think he has also got an understanding
Na waza ya kwamba amepata ufahamu
that this is the same God who put in his people
huyu ni Mungu ambaye aliweka ndani ya watu wake
what he is now going to give him thanks for.
kile ambacho atamshukuru Mungu kuhusu.
What is that?
Hicho ni nini?
You have given me wisdom and might.
Umenipa hekima na uwezo.
So God didn't just reveal the secret.
Na kwa hivyo Mungu hakufunua siri tu.
Let me say this.
Wacha niseme hivi.
Daniel prayed for one thing,
Danieli aliombea jambo moja,
to be saved from the physical problem.
aokolewe kutokana na hali na shida ya kawaida,
So through the revelation of the secret.
kupitia ufunuo wa ile siri.
But God has revealed himself.
Lakini Mungu amejifunua mwenyewe.
And in addition, he has given to Daniel wisdom and might.
Na kuongeza, amempa Danieli hekima na uwezo,
Things that Daniel didn't pray for.
vitu ambavyo Danieli hakuombea.
Let me put it this way.
Wacha niweke hivi, shida yako na changamoto yako
Your problem, your challenge is to just bring you to the place of prayer.
ni kukuleta mahali pa maombi.
But when you pray for your need,
Na wakati unapoombea mahitaji yako,
God is not thinking of your need.
Mungu hawazi mahitaji yako.
God is thinking of what he shall award you.
Lakini Mungu anawaza atakupa thawabu gani?
He is thinking of how he shall reveal himself to you.
Anawaza jinsi ambavyo atakavyojifunua kwako.
And he is seeking to give you wisdom and might.
Na anatafuta kukupa wewe au hekima na uwezo.
He is seeking to give you to be in the position of a king.
Anakupa mahali pa kuwa mfalme.
Now we see this revealed when Daniel appears before the king.
Tunaona haya yamefunuliwa wakati Danieli anapokuja mbele za mfalme.
He begins to reveal this to the king,
Anaanza kufunua haya mambo mbele ya mfalme.
and the immediate response
Na punde tu ajibu la mfalme
of the king is to promote Daniel.
ni kumpandisha cheo Danieli.
Why?
Kwa sababu gani?
Because this man now has wisdom and might.
Kwa sababu huyo mtu sasa kuna hekima na uwezo,
God can accomplish the purpose of giving him his kingdom
na Mungu anaweza kutimiza kusudi lake kwa kumpa ufalme
as he initially wanted in Adam,
kama kile alichokitaka kwanza kwa Adamu, kwa sababu amempata mtu
because he has found a man who, when in trouble,
ambaye wakati alikuwa katika shida, wakati alipokuwa katika shida alitafuta Mungu kwa kile ambacho alichokijua.
he sought God in what he knew. He knew him as the God of heaven,
Alimjua kama Mungu wa mbinguni na akajua ya kwamba yeye ni wa huruma.
and he knew he was merciful. Now he has gone to the next step in self-revelation.
Na sasa ameingia katika kitengo kingine kupata ufunuo wa Mungu binafsi.
Now the other things that God has revealed to Daniel.
Na kuna mambo mengine ambayo Mungu amemfunulia Danieli.
So let's go back to verse 21.
Turudi mstari wake wa 21.
It says, and he changes the times and the seasons.
Yeye hubadili majira na nyakati,
He removes kings and raises up kings.
hutegua na kuteua wafalme,
He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding.
huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Daniel has experienced a new realm.
Danieli ameweza kufikia upeo mwingine tofauti,
And from this moment onwards,
na kuanzia hali kuendelea,
because this is now Daniel's interpretation of the revelation.
kwa sababu hii ni tafsiri ya Mungu kuhusu ile tafsiri ya ndoto.
Because the revelation of the dream
Kwa sababu ufunuo wa ndoto
was the reason of the trouble.
ndio ilikuwa sababu ya shida zao.
God wants to reveal the kingdoms of the earth,
Mungu anataka kufunua falme za dunia
the position of Nebuchadnezzar as the head of gold,
na mahali pa Nebukadneza kama kichwa cha dhahabu,
how the Greek kingdom would come after that,
ile ambavyo ufalme wa Greece ambao ungekuja mahali pa,
how they would follow other kingdoms as well,
na jinsi ambavyo atakavyofuata falme zingine,
and how he would bring Christ's kingdom in the end.
na jinsi ambavyo ataleta ufalme wa Kristo baadaye.
This is the reason for the dream.
Na hii ndio ilikuwa sababu ya ile ndoto, na hii ndio ilikuwa sababu ya shida.
This is the reason for the trouble. Your trouble may be carrying the prophetic destiny of your family.
Shida yako inaweza kuwa ndio imebeba hatima ya jamii yako katika kiunabii.
You think you are praying for your marriage.
Unawaza unaombea ndoa yako,
You think you are praying for your children.
na unawaza unaombea watoto wako,
You think you are praying for the economy of Kenya.
unawaza unaombea uchumi wa Kenya,
But when you show up before God, you meet he has other interests
lakini unapokuja mbele za Mungu unakuta ya kwamba kuna mambo mengine zaidi ya kujihusu yeye mwenyewe,
concerning himself, concerning how he manages times and seasons,
ya jinsi ambavyo anaweka wakati, majira na nyakati,
concerning how kingdoms operate.
na kuhusu jinsi ambavyo falme zinavyofanya kazi,
That gives you the wisdom on how to rise up above everything else that would be happening in the realms of the world and the earth.
ambayo inakupa hekima, ambayo inakusaidia kuwa juu ya kila kingine ambacho kitakafanyika katika ulimwengu wa kiroho na hata hapa duniani.
No wonder God would allow us to come into trouble,
Na hiyo ndio maana Mungu ataturuhusu tuingie katika shida,
so that as we pray, he gets an opportunity to give us revelations of the things we do not know.
ili wakati tunapoomba anatupa nafasi ya kupata ufunuo vile vitu ambavyo hatuvijui.
That's what he is doing through Jeremiah.
Na hicho ndicho anachokifanya kupitia Yeremia.
You shall pray.
Utaomba,
You shall go and seek me.
mtaenda na kunitafuta, mtanipata, na nitawafunulia
You shall find me. I shall reveal great and mighty things you do not know.
mambo makuu na ya ajabu msiyoyajua.
Why does God want to be found?
Mbona Mungu anataka apatikane?
He so that he can reveal himself to you more accurately.
ili aweze kujifunua kwako vikamilifu.
Why does he want to reveal things you do not know?
Bwana anataka kufunua vitu ambavyo huvijui,
So that through that revelation he may give you wisdom and might.
ili katika ule ufunuo akupe hekima na uwezo.
The physical needs are just a bait for us to come to the place of prayer.
Mahitaji ya mwilini ni mtego tu wa sisi kuja katika mahali pa maombi,
But divine purposes of prayer
na kusudi za kiungu za maombi
are not about the physical things.
hazihusu vitu vya kawaida,
They are about spiritual inheritances.
lakini vinahusu urithi wa kiroho.
Tell your neighbor, a spiritual inheritance.
Ambia jirani yako urithi wa kiroho.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
This is such a wonderful thing.
Hili ni jambo nzuri.
Now, let me underscore this.
Wacha nitie mkazo hili.
In Isaiah chapter number 45,
Katika kitabu cha Isaya 45, Mungu anaiweka bayana
God makes it clear that when he speaks to humanity,
wakati anaponenea wanadamu,
he wants humanity to find him.
wanataka wanadamu wampate.
Isaiah chapter number 45,
Katika kitabu cha Isaya 45,
from verse, let's start from verse number 18.
wacha tuanze mstari wake wa 18.
Some of these scriptures are very loaded.
Kati ya haya maandiko yako na uzito sana.
For thus says the Lord who created the heavens, who is God, who formed the earth and made it, who has established it, who did not create it in vain, who formed it to be inhabited. I am the Lord, and there is no other.
Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara. Hakuiumba iwe ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine.
This is a map of purpose, the purpose of creation.
Hii ni ramani ya kusudi la uumbaji.
The purpose of creation is you,
Kusudi la uumbaji ni kwa ajili yako, ili uweze kukaa ndani yake,
that you may inhabit the earth, that you may be the ruler over the earth.
na wewe uwe mtawala juu ya dunia.
Look at the next verse,
Tazama mstari unaofuata, mstari wake wa 19.
verse number 19. I have not spoken in secret in a dark place of the earth. I did not say to the seed of Jacob, seek me in vain. I, the Lord, speak righteousness. I declare things that are right.
Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza, sikuwaambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Mimi ni Bwana, nasema ukweli na nena mambo ya haki.
This is a clear indication that God didn't tell Jacob seek things.
Hii ni ishara tosha Yakobo, Mungu hakumwambia Yakobo tafuta vitu.
He didn't tell him go and seek cattle, cows and from Laban's house.
Hakumwambia aende atafute ng'ombe katika nyumba ya Labani.
His instruction to Jacob was to seek him.
Lakini mwongozo wake kwa Yakobo ni Yakobo amtafute yeye.
Our instruction
Yale mashauri tunayopata ni kumtafuta Mungu
is to seek God, is to seek the revelation of the Father,
na kutafuta ufunuo wa Baba na kutafuta kumjua yeye.
is to seek to know him. If we could grasp this as the purpose of prayer,
Na kama tunaweza kushika hili kama kusudi la maombi,
then we would be able to properly inherit and administrate over that which he gives us.
hatutaweza kufanya na kutunza kile ambacho ametupa.
Because you see also in Babylon, he says, they shall go and pray, they shall seek him, they shall find him.
Na katika nchi ya Babeli wanasema ya kwamba wataenda, wataniomba, watanitafuta na watanipata.
The purpose of prayer is to find God.
Kusudi la maombi ni kumpata Mungu, sio kupata vitu.
It is not to find things. The purpose of prayer is to find God,
Kusudi la maombi ni kumpata Mungu na sio kutafuta vitu.
not to seek things. And he has not hidden things.
Na hajaficha vitu,
He has hidden himself so that we may seek him, so that we may find him.
amejificha yeye ili tumtafute yeye na tumpate yeye.
God is a secret.
Mungu ni siri.
He is our secret weapon.
Yeye ndiyo silaha yetu ya siri.
He is our secret provision.
Ndiyo yule ambaye anakutana mahitaji yetu ya siri.
He is our secret power.
Na ndiye nguvu zetu za siri.
He is our secret might.
Na ndiye uwezo wetu wa siri.
He is our secret wisdom.
Na ndiye hekima yetu ya siri.
And he wants to be heard so that we may seek him.
Na nataka asikizwe ili tumtafute.
so that we may find him.
na tumpate yeye.
And when we find him, the first thing he does
Na tunapompata yeye, kitu cha kwanza anachokifanya
is to restore himself within us.
ni kujiweka tena ndani yetu.
That's the purpose of revelation.
Hilo ndilo kusudi la ufunuo,
That's how revelation gives you an eternal inheritance.
na hiyo ndio ule ufunuo unakupa urithi wa milele,
Because we are heirs of God.
kwa sababu ni warithi wa Mungu.
It is God who is giving himself into our lives as an inheritance.
Ni Mungu ambaye anajipeana maishani mwetu kama urithi wetu, na ndani yetu,
And in us, as we said on Sunday and on Wednesday,
kama vile tulivyosema Jumapili na siku ya Jumatano,
he becomes the light that shines from us.
anakuwa ndiye nuru ambayo inang'aa kutoka ndani yetu, anakuwa uzima wetu, na anakuwa urefu wa siku zetu, na anakuwa amani yetu, anakuwa kutano mahitaji yetu.
He becomes our life. He becomes the length of our days. He becomes our peace. He becomes our provision. It is God's incarnation in man
Ni Mungu kujumuisha na kujiunganisha na mwanadamu,
that becomes everything that man needs.
ambaye inafanyika kila chote ambacho mwanadamu anachokihitaji.
So why do we seek the things rather than seek him?
Na kwa hivyo mbona tutafute vitu kuliko kumtafuta yeye?
If he is Jehovah Jireh, why are we seeking the lamb instead of seeking him?
Kama yeye ni Yehova Jire, mbona tutafute mwana kondoo badala ya kumtafuta yeye?
If he is Jehovah Shalom, why do we want him to give us peace instead of seeking that he may give himself to us?
Kama yeye ni Yehova Shalom, mbona tunatafuta amani badala ya kumtafuta yeye ajipeane kwetu?
This is the challenge that I bring to us in this last conversation.
Hii ndio changamoto nayoleta kwa kila mmoja katika haya mazungumzo yetu ya mwisho,
That we should know God's purpose
na kwamba tunafaa tujue kusudi la Mungu
is far beyond the things that we have come to pray to him about.
ni zaidi ya kile ambacho tumekuja kukomba kwake.
He wants us to receive him.
Tumpokee yeye,
That's why he wants our eyes set on him.
na ndiyo mposa nataka macho yetu yamlenge yeye.
Every single promise in Scripture
Kila ahadi katika maandiko
was supposed to bring us to an understanding of his will,
ilikuwa itulete katika ule fahamu wa kuelewa mapenzi yake,
so that we may know him
ili tumjue yeye
and so that we may be inspired to pursue him.
na ili tuweze kuchochewa kumtafuta yeye.
Tell your neighbor, seeking him
Njia ya kumtafuta yeye
is a sign of maturity.
ni ishara ya ukomavu.
Little children seek after things,
Watoto wachanga wanatafuta vitu,
but God has much more to give us.
lakini Mungu ana zaidi ya kutupa.
At home, when we are raising children,
Nyumbani wakati tunapolea watoto,
they will ask for small things like sweets
wataanza kuomba vitu vidogo vidogo kama peremende na chips,
and chips, things that they will eat and be comfortable,
vitu ambavyo watakula na watosheke,
things that will make their palate happy.
na kitu ambacho kitafanya ulimi wao ufurahie.
But they do not know that the father and the mother,
Lakini hawajui baba na mama yao
they are working for an inheritance.
wanafanyia kazi urithi,
They are looking for farms.
wanatafuta mashamba,
They are not eating sweets.
hawakuli peremende na hawakuli keki.
They are not eating cakes. They have disciplined their lives.
Wametia nidhamu maisha yao,
And they have more important things
na wana mambo muhimu zaidi
that they are thinking concerning the children.
ambayo wanayoyawaza kuhusu watoto, na kwa hivyo wanapeleka shuleni.
So they take them to school. When they are in trouble, they go help them.
Wakiwa katika shida wanaenda kuwasaidia,
When they are not understanding, they look for tutors.
na wapo wakati hawaelewi wanatafuta wanawatafutia walimu,
Because the interest of the parent is different from the interest of the child.
kwa sababu kile kinachomvutia mzazi ni tofauti kile kinachomvutia mtoto.
And in the end, the purpose of the child, the purpose of the parent
Na hatimaye kusudi la mzazi
would be that the child will know
ni ya kwamba yule mtoto atajua upendo,
the love and therefore the sacrifice.
na kwa hivyo
The sacrifice
kule kujitoa
that the parent paid
ambao mzazi alilipia
to demonstrate the love to the child.
kudhihirisha upendo wake kwa huyo mtoto.
Now Christ told us, and this was repeated by Paul,
Kristo akatuambia, na hili lilirejelewa na Paulo,
the purpose of the commandment is love,
kusudi la sheria ni upendo,
including prayer.
Tukijumuisha pia maombi.
We talked about it on Sunday from a domestic point of view.
Tulizungumza siku ya Jumapili katika hali ya nyumbani.
But the greatest revelation of love
Lakini ufunuo ambao ni mkuu wa upendo
is received by looking at how the Father loved us first
unaanzia kwa sisi kuangalia na kuona jinsi ambavyo Baba alitupenda kwanza, hata wakati tulipokuwa wenye dhambi, kwa sababu aliona kitu zaidi ndani yetu.
when we were yet sinners, because he saw something more. We love our children even when they sin.
Tunapenda watoto wetu hata wakati wanapofanya makosa
They do things against us.
na wanafanya mambo ambayo ni kinyume nasi.
Sometimes they call us names.
Wakati mwingine wanatuita majina, wakati mwingine hata wanatugonga,
Sometimes they hit us because we have not met their transient local domestic need.
kwa sababu tutakutana mahitaji yao ya kawaida.
But as we mature, we cannot treat our Father like that.
Lakini tunapokomaa hatuwezi baba yetu namna ile.
We must begin to understand
Lazima tuanze kuelewa anatunenea.
he speaks to us. The same one
Yule pia
who spoke the heavens and the earth into being,
ambayo alinena mbingu na dunia na zikafanyika,
because he counted us worthy
kwa sababu atuhesabia kwamba tunastahili
of participating in his grand plan.
kuhusika katika mpango wake mkuu.
That's why we are here.
Na hiyo ndio posa tuko hapa,
That's why we're listening to God's word.
na hiyo ndio posa tunaisikiza neno la Mungu,
That is why he has pulled us with cords of love.
na hizo ndio posa ametuvuta na kamba za upendo wake.
And we cannot be like the uneducated
Hatuwezi kuwa watu ambao hawana ufahamu,
who do not understand the purpose of trouble.
ambao hawaelewi kusudi la shida,
That God will allow trouble in the realm of the righteous.
ya kwamba Mungu ataruhusu shida ziwe katika upeo ya wenye haki.
The Bible says, many are the tribulations or afflictions of the righteous.
Biblia inasema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu Bwana, lakini Bwana Mungu
But the Lord God delivers him from them all.
anamuokoa kutokana na hayo yote,
Because the purpose of the trouble
kwa sababu kusudi la dhiki sio ile dhiki,
was not the trouble. It was the self-revelation of the trouble, of God in the trouble.
lakini ni ule ufunuo wa Mungu mwenyewe.
So he will allow them to go to Babylon.
Na kwa hivyo atawaruhusu waende Babeli.
And in Jeremiah 29 verse 10, he would say, I will visit you.
Na katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 10 anasema ya kwamba nitawatembelea na mtanipata.
I will be found of you. He will allow Abraham's descendants to go to Egypt.
Atawaruhusu uzao wa Abrahamu uende kule Misri, lakini atamwambia Musa,
But he will tell Moses, I have come down to go deliver them from the house of bondage and from the land, from the land of the, is called what?
nimeshuka chini kwenda kuwaokoa katika nyumba ile ya utumwa,
The house of Pharaoh and the land of bondage.
katika nyumba ya Farao na katika nchi ya utumwa,
So that they may see him.
ili wamuone yeye na wamjue yeye.
So that they may know him. Why?
Kwa sababu gani?
Because Israel is God's son.
Kwa sababu Israeli ni mwana wa Mungu, lakini Israeli hawajui hivyo.
But Israel doesn't know. They don't know the position they've been given by God.
Hawajui mahali ambapo wamepewa na Mungu,
They don't know how important they are.
na hawajui ni wao ni wa muhimu kiwango gani.
Look at us, how we see God.
Tazama jinsi tunavyomuona Mungu.
When we are in trouble, we think we are forsaken.
Wakati umo katika shida tunafikiria ya kwamba tumeachiliwa,
But this is how James tells us to respond.
lakini hivi ndivyo ambavyo Yakobo anatufundisha kujibu katika kitabu cha Yakobo sura yake ya 5.
James chapter number 5. He says, is any of you in trouble?
Anasema ya kwamba yeyote akiwa katika shida ruhusu aombe.
Let him pray. Let me pick that verse,
Wacha nitafute hilo neno.
because we only want to pray one, to pick one verse.
Kwa sababu nataka tuchukue mstari mmoja.
Verse 13.
Mstari wake wa Yakobo 5 mstari wa 13.
James 5:13. Is anyone among you suffering? Let him pray.
Kuna mtu miongoni mwenu anayeteseka na aombe.
Prayer is a tool
Maombi ni chombo
of how God converts our sufferings
ya jinsi ambavyo Mungu anabadilisha kuteseka kwetu
into a formation of kings.
katika ule katika muda wetu wa kifalme.
Every time that you go in trouble,
Kila wakati unapopitia katika shida, Mungu ako na kiti cha utawala kwa ajili yako.
God has a throne for you. Hannah said,
Hana akasema
the God reaches into the dunghill, into the dust.
Kwamba Mungu anamchukua kutoka mavumbini
and he raises the poor to sit with princes.
na anamuinua maskini aketi pamoja na wafalme.
This revelation came as she prayed.
Na huu ufunuo ulikuja wakati alipokuwa naomba
The prayer and the trouble and prayer
ya kwamba shida na maombi
is part of the trouble, is the part of the journey to the throne.
ni sehemu ya safari tunapoelekea katika kiti cha utawala.
Christ and his cross
Kristo na msalaba wake ndiyo njia ya kwenda katika kiti cha enzi.
are the way to the throne. And it's fully engrossed in prayer.
Na hayo mambo yote yamejumuisha katika maombi.
We want to thank our Father for this.
Tunataka kumshukuru Baba yetu kwa sababu ya hili.
We want to be like Elijah,
Tunataka tuwe kama Elia,
who would pray earnestly that it would not rain and the rain would stop.
na ambaye anaomba ya kwamba hakutanyesha na mvua inanyamaza.
We were sharing here on Wednesday
Tulikuwa tunashiriki hapa siku ya Jumatano
that God had given Elijah a revelation
ya kwamba Mungu alikuwa amempa Elia ufunuo
that what was causing trouble in the land was because of the defilement through Jezebel and everything else that was going on.
ya kwamba kile ambacho kilikuwa kinaleta shida katika ile nchi ni ile dhambi ambayo ilikuwa inafanywa na Yezebeli.
She had installed a false worship.
Alikuwa kuleta kuabudu sanamu,
She had brought false prophets.
na alikuwa ameleta manabii ambao sio wa kweli.
Genuine prophets had either been killed or they had hidden themselves.
Manabii wa kweli walikuwa wameuliwa ama wengine walikuwa wamejificha.
That was how Jezebel had manifested.
Na hivyo ndivyo Yezebeli alikuwa amejidhihirisha.
And God wanted to teach us
Na Mungu alitaka kutufundisha kupitia Elia na jinsi alivyoomba
through Elijah and how he prayed, how he stopped the rain,
na jinsi ambavyo alivyosimamisha mvua na jinsi ambavyo alianzisha mvua.
and how he restarted the rain. But in the midst of it,
Na kati hayo yote
he destroyed the 400 prophets of Baal
aliharibu manabii 400 wa Baali
and stopped the illegal worship.
na akasimamisha kule kuabudu sanamu.
In our last days, we have two principalities
Katika siku zetu za mwisho kuna ngome, kuna falme mbili
who are dealing with us on the same realms,
ambazo zinashirikiana nasi katika upeo mmoja,
who need to be decamped, who need to be dealt with.
ambao wanahitajika washughulikiwe, na lazima tuzifundishe hizi kanuni.
And we must learn these principles. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I want us to stop here for now
Ningetaka tufikishe hapa siku ya leo ili tuwe na wakati mdogo wa break,
so that we can take a break, and then we shall come back.
kisha tutarudi hapa.
I would like an opportunity to speak to the adults,
Ningetaka kupata nafasi ya kuzungumzia watu wazima, wana wa nyumba hii,
the sons of this house, and share with you a few things
na kushiriki nanyi mambo kadhaa
that we now need to take care of
ambayo tunahitajika tushughulikie katika safari yetu.
in our journey. So I want us all to stand
Na kwa hivyo ningetaka sisi sote tusimame
so that we can pray together.
ili tuombe pamoja.
We'll repeat the prayer that Pastor Winnie led us to through this morning.
Tutarudia lile ombi ambalo mchungaji Winnie alituongoza tuombe,
And it's the last song that we sang.
na ndio wimbo wa mwisho tuliouimba,
Open the eyes of my heart.
ya kwamba fungua macho ya moyo wangu.
David prayed it in Psalms 119.
Daudi aliomba hilo ombi katika Zaburi 119.
He said, let me see
Akasema ya kwamba niruhusu nione
great things in your word.
mambo makuu katika neno lako.
So let us all lift up our hearts and our hands.
Na kwa hivyo tuchukue mikono yetu,
Our hearts and our hands.
mikono yetu na mioyo yetu.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
I want to give you an opportunity to present your prayer to the Father.
Tunataka kukupa nafasi ya kuwakilisha maombi yako mbele za Baba.
Just ask the Lord to minister to you.
Ambia Bwana akuhudumie.
Ask him to close the eyes that were opened through sin
Muombe afunge macho ambayo yalikuwa yamefunguka kupitia dhambi,
and to open the eyes that God has for his children.
na kwa kuruhusu afungue macho yake ambayo ameweka kwa sababu ya watoto wake.
Because we have been chosen to see.
Kwa sababu tumechaguliwa tuone.
Our eyes are blessed to see these things.
Macho yetu yamebarikiwa kuona haya mambo.
Open your mouth and begin to pray.
Fungua kinywa chako na uanze kuomba.
Father, we are so grateful.
Baba, tunashukuru sana.
Please open your mouth and begin to pray. This is your prayer. Father, we Your house would not have been made by human hands. Neither does it belong to you, neither is it called by man. You said your house shall be called a house for all nations. It is a place where every worship. There is